Kurudi kufanya kitu nyumbani kwenye tasnia hapana, kwa sababu tayari na mambo mengi kwenye sahani langu ambayo yananihitaji mimi binafsi. Kwa hiyo sitaki kumdanganya mtoto wa mtu, yani sitaki kwa wale watu unakuja unafanya scout alafu umsimamii, kwa sababu ni talent. Talent inahitaji usimamizi fasaha wa hali ya juu. Kwa hiyo sina muda huo, lakini kama ninavyosema kila wakati, mtu akitaka nimpe mwongozo, naweza kumuongoza, naweza kumtambulisha kwenye modeling agencies, akaenda akawaona, akafanyiwa usahili na wakimkubali wakamchukua, lakini mimi kama mimi siwezi kumanage wana mitindo.
Natamani kujua pia una maoni gani kuhusiana na Miss Tanzania kwa mwaka huu? Tumeweza kufanya vizuri Miss World. Kwako mtazamo wako ni upi na what do you see next?
Actually mimi nilikuwa sijaifuatilia, nimeanza kuona vibe yake mwishoni mwishoni, kwa hiyo nikawa namsoma yule msichana. I think atafika mbali. Sidhani kama ni msichana akiamua kuweka nguvu kama ataishia mwaka mmoja kuwa Miss Tanzania mwaka mmoja afu career yake ikafa. Only if she wants to be that, kwa sababu wengine wako sawa tu, afanye mwaka mmoja then aendelee na michongo mingine. Amejitahidi sana, nadhani she's very smart, akapeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Kwa hiyo I think tuendelee kuweka nguvu, lakini kikubwa ni uwekezaji. Hamna kitu kinatokea tu overnight. Sisi hatuwekezi kwenye talent, lakini tunataka kuona matokeo chanya. Kwa hiyo kidogo inakuwa tunajicontradict.
Asante sana kwa muda wako, hongera, wewe ni malkia wa nguvu kweli kweli.
Asante, asante sana.